Derby limeanza kupamba moto, nikimaanisha joto la kuelekea kufungua pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kunako mchezo wa nusu fainali Ngao ya Jamii. Tunajua sasa hivi michezo miwili ya Ngao ya Jamii itapigwa, ni Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans na Azam FC dhidi ya Coastal Union, ambao mbungi zitapigwa tarehe 8. Nazungumzia Alhamisi hii mwezi wa 8 2024 kuelekea msimu unaokuja kufungua dimba kabisa, Simba na Young Africans kukutana mapema kabisa. Kila mmoja amezitazama mechi katika matamasha makubwa mawili. Tunazungumzia tamasha la Simba Day ambalo ndilo lililoanza Jumamosi na Jumapili tamasha la siku ya wananchi. Kila mmoja amekitathmini kikosi ambacho anakiona, hususan kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuonekana kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kusajiliwa na maingizo mapya yakihusika kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Young Africans kikosi tayari kilikuwa kinafahamika na maingizo mapya ni machache kwa upande wao, na kikosi katika michezo mitatu ya pre-season kila mmoja aliweza kuitazama Young Africans. Hivyo ni timu ambayo imejipambanua kwa nafasi yake inajulikana. Joto limezidi zaidi mara ya timu zote hizo mbili kuweza kufanikiwa kushinda kunako michezo yao katika siku zao muhimu, Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Mambo yako hivyo kwa upande wa Simba na Yanga, hivyo kila mmoja kuna namna ambavyo anaitazamia hiyo derby kuwa ni derby ya kiushindani kwa ukubwa zaidi. Tunajua kwamba derby ambazo walikutana Simba na Yanga msimu uliopita, Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanyonge zaidi kwa kupoteza kunako derby zote, lakini sasa hivi inaenda kutazamwa ni kocha mpya Fadlu Davids pamoja na kikosi cha wachezaji wapya almost wachezaji 13 ambao ni maingizo mapya kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Young Africans kuna uboreshaji wa kikosi kama maingizo mapya 4 kunako kikosi hivyo. Hivyo kila kocha anaenda kutumia mbinu zake kwenda kuingia katika huo mchezo. Magwiji wa Simba na Yanga wameweza kuzungumza kwa upande wao, kila mmoja akiona ana iamini timu yake kuelekea derby hiyo ambayo itapigwa. Kila mmoja anaona, gwiji wa Yanga anaona kikosi chake kiko ni fire, kiko moto na kiko tayari muda wote kwenda kupambana kunako derby hiyo, na anakiamini kikosi chake. Lakini kwa upande wa gwiji wa Simba naye vivyo hivyo, lakini zaidi ameweka wazi kwamba kwa upande wa Young Africans wao kikosi chao wamekiboresha tu, lakini kwa upande wa Simba ndo kwanza wanaijenga timu kwa upya kwa upande wao. Tuambie kwa upande wako, joto la derby liko namna gani huko uliko? Kwa upande wako unaona itakuwa ni derby ya aina gani tarehe 8 mwezi wa 8? Utashuhudia mchezo wa aina gani? Utatujuza kwa maoni yako kwa namna ambavyo umezitazama timu zote mbili, Simba na Yanga, katika matamasha makubwa yao ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Utatujuza kwa upande wako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.